Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kajala Masanja pamoja na mjukuu wake Amara, Princess Amara. Sasa hapa Kajala bwana yuko anampa maziwa hapa, mtoto anakunywa maziwa na nini. Sasa watu bwana wameposti hii video na kuja na kuanza kuzungumza kuhusiana na huyo mtoto. Kama huyu hapa anasema Amara jamani, akiwa na bibi yake kacheka kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba ana kichwa kikubwa kama cha mtoto wa Nandy. Huyu akaja akasema ndivyo alivyoumbwa. Kwa sababu kwamba jamani, mnawezaje kusema hivyo? Kwa sababu kwamba mbona hana nywele? Huyu akaja akasema mpe zako. Huyu akasema kwamba njoo nikupe. Kwa sababu kwamba umesahau haya bwana. Huyu akasema pia kwamba wewe kwani unazo nywele? Kwa sababu kwamba hilo jibu ulilipanga lini mai wangu? Huyu akasema kwamba wanahitaji kujibiwa, hawahitaji kujibiwa wapuuzi kama hao. Ni kuwaacha tu. Kwa sababu kwamba kwani wewe unazo au mpaka uunge na super glue? Huyu akasema kwamba mjinga wewe, sijapenda. Mtoto wa kiume kweli wewe au usha left group? Huyu akasema kwamba ukiwa nazo wewe zinatosha. Kwa sababu kwamba nasemaje, chukua hizo chukua hizo nywele zako za sehemu za siri ukambandikie. Kwa sababu kwamba ila binadamu bwana. Kwa sababu kwamba zaa wako awe na nywele. Hivi binadamu mpoje nyie? Eti unakosoa uumbaji wa Mwenyezi Mungu azifu wewe uliwahi hata kuumba sisimizi? Mjinga mmoja wewe. Huyu akasema kwamba ukiwa nazo wewe inatosha. Kwa sababu kwamba ifike sehemu jamani, dada ukue. Kwa sababu kwamba kamkuze basi. Kwa sababu kwamba jibu zuri. Kwa sababu kwamba kwa hiyo kulea mjukuu wake ni utoto jamani ama? Kwa sababu kwamba hivi mna uhakika Kajala Masanja na miaka 40? Mbona mimi mwenyewe, mbona mimi mwenye miaka 20 ndo mzee kumzidi? Kwa sababu kwamba ushawahi kumuona live, tuanzie kwanza hapo. Kwa sababu kwamba pambana uwe na hela, umri unaruhusu, utakuwa mdogo zaidi mwaya, usiwaze. Kwa sababu kwamba huna tu iPhone mwaya, ukiwa na iPhone unarudi kuwa na miaka 15. Akaja akasema kwamba huna iPhone tu mwaya. Kwa sababu kwamba filters zisikudanganye, kashazeeka huyo. Akasema kwamba nimelia sana ise. Kwa sababu kwamba mbona ana kichwa kikubwa, akasema kwamba ni maumbile yake jamani alivyo. Akasema kwamba mama Amara anapenda sana kupochoa. Akasema kwamba yani kwamba Amara anapenda sana kupochoa. Kupochoa maana yake nini jamani? Kwa sababu kwamba hadi raha, yani ni neema na baraka kuona uzao wa mwanao na kuwa na nguvu za kulea mjukuu wako pia. Mwenyezi Mungu na mimi nisaidie nione uzao wa wanangu. Akasema kwamba amen, mwingine amen, mwingine amen. Kwa sababu kwamba omba upate wajukuu kama njia kwa njia za halali na sio uzinzi. Kumbuka Mungu anachukia sana uzinzi. So omba Mungu watoto wako wapate ndoa then upate ujukuu kwa njia halali. Akasema kwamba acha kuhukumu wewe, hakuna aliye msafi chini ya jua, ila kwa neema na rehema zake tu tunaishi. Asante kwa ushauri wako, lakini kwa sababu kwamba sijamhukumu mtu. Na anasemaje huyo? Anasema kwamba sijamhukumu mtu na ninaelewa fika kuwa mkamilifu ni Mwenyezi Mungu tu. Hapa tu tunaelimishana na kukumbushana kuwa kwamba na kukumbushana kuwa kuna mambo anayoyachukia Mungu. Ingawa sisi wanadamu si wakamilifu, haimaanishi kuwa ndio tufanye dhambi kwa makusudi. Huyu akaja akasema pia kwamba una uhakika Mungu anawahesabia dhambi? Vipi kama wameshaomba toba na kujitakasa? Judging is very easy, but thinking is very hard for some people. Nikiwa na maana ya kwamba kuhukumu ni rahisi, ila kufikiri ni vigumu sana kwa baadhi ya watu. Huyu akaja akasema kwamba anasema sema ana kipilipili huyo mtoto. Huyu akasema kwamba kwani wazazi wake wazungu si wa Afrika? Huyu akasema kwamba aoane wa Mbagala, ana maana gani huyu? Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba hapo wanasubiri kwenda gym na bibi yake. Akaweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba he, mbona amekuwa kama uchumi wa Tanzania vile. Kwa sababu kwamba acha dhambi ndogo ndogo basi.
Kwa sababu kwamba amekuwa haraka kama pesa zinavyohesabiwa kwenye mashine. Kwa sababu kwamba mtoto kafanana na baba yake hadi natural color. Kwa sababu kwamba huyu Amara nywele ndefu ataishia kuziona kwangu tu, ana kipilipili cha maana. Sasa huyu hapa anasema eti Amara nywele ndefu ataishia kuziona kwenye bomba. Mtoto ana kipilipili. Sasa kwamba yani wajukuu na bibi zao bwana, kwa emoji za love. Kwa sababu kwamba endelea kucheka, kajukuu hakajali wala nini, kazi kazi. Sasa kwamba Kajala anafaa azae tena, maana bado ana mwili mdogo sana. Huyu akaja akasema pia kwamba Marioo huyu hapa. Huyu akasema pia kwamba jamani kanapenda kula. Akasema kwamba kichogo kile utasema katoka alo. Huyu akasema kwamba hadi taja ana maana gani huyu? Sasa kwamba mbona mtoto anafanana kweli na Doto Magari. Jamani watu. Kwa sababu kwamba kwa nini wanamfunga kichwani na kitambaa? Yakasema pia kwamba kama hali vile. Kwa sababu kwamba yani Omari bwana katuharibia mtoto hatari. Yakasema kwamba kichwa cha Marioo kabisa. Akasema kwamba hadi raha bibi na mjukuu. Yakasema pia kwamba anamnywesha Kevanti ni kwa sababu kwamba mdogo mdogo tu tutafika kwenye sura. So watu wanasema kwamba taratibu taratibu tu mwisho wa siku mtoto anaoneshwa sura yake. Kwa sababu kwamba katoto ni keusi jamani, mpaka filter ya kumfanya mweupe imegoma. Ladies, acheni kujichubua. Final result ni rangi za watoto wetu zinatusaliti. Kwa sababu kwamba sasa mbona tushamuona, mficheni tena. Kwa sababu kwamba kichwa cha Marioo au bibi wanapendezana wenyewe. Amerithi nywele za bibi. Mtoto wa Marioo kichwa cha Makonde. Kwa sababu kwamba sasa huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Anasema mtoto amekuwa kweli kweli haraka.